Naam, mambo vipi? Jina langu naitwa King Mohamed na karibu sana kama mjiunga mara ya kwanza, make sure umesha subscribe ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Bana, taarifa kwa umma kutoka kwenye klabu ya Young African. Bana, mabingwa watetezi wa NBC Premier League Yanga umetangaza kuachana na kocha wake mkuu Miguel Gamondi pamoja na msaidizi wake Musa Ndao. Yanga inawashukuru makocha hao kwa mchango wao ndani ya klabu hiyo, huku ikiweka wazi kwamba mchakato wa kutafuta makocha wapya unaendelea na utakamilika hivi karibuni. Gamondi alijiunga na klabu ya Yanga mwaka 2023 akichukua mikoba ya Nasri bin Nabi, ambapo ameongoza Yanga kutoa mataji ya NBC Premier League 2023 na 2024, CRDB Federation Cup 2023, 2024, robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika 2023 na 2024 pamoja na Ngao ya Jamii 2024. Bana, klabu ya Yanga imeweza kutoa taarifa ambayo imepost katika kurasa wao wa Instagram na kuandika kama ifuatavyo: taarifa kwa umma. Uongozi wa Young African Sports Club unapenda kuutaarifu umma kuwa umevunja mkataba wake na kocha wake mkuu wa kikosi cha kwanza Angel Miguel Gamondi. Vile vile uongozi wa Young African Sports Club umesitisha mkataba na kocha msaidizi wa kikosi cha kwanza Musa Ndao. Uongozi wa Young African Sports Club unapenda kuwashukuru makocha hao kwa mchango wao ndani na nje ya klabu yetu na unawatakia kila laheri katika majukumu yao mapya. Tayari mchakato wa haraka wa kutafuta makocha wapya wa kikosi chetu cha kwanza umeanza na unatarajiwa kukamilika hivi punde. Daima mbele, nyuma mwiko. Bana, hiyo ni barua ambayo klabu ya Young African imeweza kuitoa kuhusiana na makocha wao wawili, kocha msaidizi pamoja na kocha mkuu katika timu ya Yanga kuweza kuvunja nao mkataba. So kwenye akaunti yao ya Yanga ukipita, inaonekana timu ya Yanga imeweza kumintroduce au kumtambulisha kocha mpya, ingawa bado hawajaweka jina lake. Bana, jina langu naitwa King Mohamed. Make sure umesha subscribe ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Mpaka next time, I'm out. Ciao.